Soko solution itapatikana ya kwamba hakutakuwa na street hawkers, watakuwa wamewekwa kwa soko wote.
Mhm. Mhm.
Kumbe hii soko ni kidogo. And we thank the
Si walitoa hadi wenye wako hapa Yukos.
walitoa hawa Yukos, lakini unakuta hapo Yukos ni kwamba hapo kuna mtu anataka kutengeneza, there's a private developer anataka kutengeneza, it's not a public.
Mm. Hiyo si ya public.
Watu walikuwa wamekaa kwa barabara tu na walikuwa wamepewa muda mzuri wa kukaa hapo, so mwenyewe anataka kudevelop, but unajua tena ni inaweza kuwa ni biashara, wanaweza rudishwa hapo tena kwa sababu ya biashara.
Okay. Oh. Oh. Okay. Mhm. Mhm.
But kama kuna developer anafanya,
Mhm.
waheshimu tu hiyo wito, wameambiwa watoke. Yes, so lakini 2027 tuna solution.
Mhm. You have the solution.
To have solution. County is a mess. Tuko na solution.
Eh, na is the government of Kajiado inasaidia empowerment ya youths na women? Is it?
Haisaidii kweli. Actually mimi sasa hivi nikisema solution ni kwamba 2027 we have at Kajiado, we have a Katoo Ole Metito.
Oh. I saw you proposing a governor.
Katoo Ole Metito is our next governor.
Uh-huh.
It's not just to be at the next, he's a person to come with the solution of all the above which I have mentioned.
Mm.
Naona sijamtaja hiyo solution yote, lakini nikisema Katoo ndo solution ya hiyo yote, including the mambo ya health, including mambo ya barabara, feeder roads, ECD classroom, education I mean, na mambo ya water, mambo yani ni solution ya leadership.
Okay. Uh-huh. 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 Uh-huh.
Na hapa county ya Kajiado tumekosa leadership.
Mhm.
Actually we don't have a leadership.
Okay.
So 2027 tuko na hope that Kajiado County voters will vote Katoo Ole Metito as their governor.
Mhm. Uh-huh. Mhm. Mhm.
And the reason why we are saying Katoo, this Katoo is experienced one.
Nimeona umeelezea, nitakuja hapo uniambie why you prefer him.
Yes. Yeah.
Let's talk about umezungumzia barabara, lakini nitakurudisha kidogo pia kwa barabara. There's this barabara going to this side of Enkasiti Primary School huko kwa Saitoti. Hiyo barabara watu wameongelea sana. Ni kazi ya nani kwanza?
Hiyo iko under the KURA, so hiyo ni kazi ya mbunge.
MP.
Yeah.
Aya, tupe sasa.
So lakini yeah, the road is under the MP.
Is now under the MP. Mhm.
Unaona hapo katikati ya kutoka kwa barabara kwenda mpaka Enkasiti kuna hiyo lami iliwekwa na Saitoti akaenda kwake.
Mm.
So Saitoti ndiye aliweka kalami.
Saitoti.
So unaona hapo kuna yeah.
He went long time ago. Come on. Why?
Yeah, the MP actually tried to ensure that at least hiyo lami itolewe alafu itengenezwe barabara ikuwe sawa.
Bado. Mm. Mpaka lini, the question now, because you approach the MP wewe.
The problem, yeah, the KURA refuse.
Mhm.
They say that you cannot remove it. Imagine the KURA officials say that you cannot remove. Huwezi karuza utoe.
Mm.
Nasikia sijui ni sheria, I don't know which. Unajua kila mtu ako na sheria zao.
Hiyo shule ya Enkasiti wako na magari and is it not risky kwa wanafunzi when it rains?
Yeah, it is risky. Yeah, even the MP, we were last week there.
Mm.
Tumefungua day secondary school. So we have the primary and the day secondary school.
Mhm. Mheshimiwa alipitia barabara
Alipita na sio leo, hata wakati ya kupiga kampeni. Mheshimiwa amekuwa kwa kampeni 2013. Na shida ilikuwa the same.
2013. Mm.
Na amekuja akaingia kwa kiti, akaingia those offices. Akakaa nao chini to consider how to make that road.
Mm.
Unaona? That road for
What ni nini ambayo inafanya ungumu wake isitengenezwe?
hiyo ni shida ni KURA.
What do you mean by KURA?
KURA is Kenya Urban Road Association.
Uh-huh.
Yes. Those are roads which are under KURA.
Uh-huh.
Inaitwa Kenya Urban Road Association.
Okay.
KURA.
Uh-huh.
Kuna KeRRA, Kenya Rural Roads Association.
Uh-huh. Okay.
Unaona sasa?
Uh-huh.
Na kuna KURA, Kenya Urban Road Association.
KURA. Kenya. Uh-huh. Uh-huh. Okay. So ndo wanafaa waangalie hii.
Yeah, hiyo barabara iko under classified na KURA.
Okay. Mhm.
Kuna KeRRA.
Mhm.
Kuna KeRRA, KeRRA ndio unaandika hapo KeRRA, Kenya Rural Roads Association.
Mhm. KeRRA. Mhm. Mhm. Hivyo.
KeRRA iko na R ingine, Rural Roads
Hivyo.
Association.
Okay.
Alafu na kuna FIDA.
Mm. Eh?
FIDA.
F.
FIDA hiyo ni under county.
Eh.
Na kuna hii ya Itwaje hii ya Highway Association.
NTSA.
Not NTSA. Ah. Kuna not NTSA. NTSA ndio inasimamia mambo ya transport.
Okay.
Yeah.
We, hapo kuna shida. Ama ni Kena, is it Kena?
Kenha.
Hii Kenya sijui whatever national highway.
Kenha is a national road.
Okay.
Unaona?
So hapa kwa nini?
Hii ni Kenya National Highway Association.
Okay. So barabara ya kwenda Engasiti kwa Saitoti ni KURA.
Ni KURA, ni KURA. Actually ilikuwa kwa KeRRA, mheshimiwa aka improve ikakuja KURA.
Okay.
So kuna hiyo challenge ya hiyo barabara hapo kutoka hapo kwa Saitoti mpaka kwa barabara hiyo barabara hata fix. Yeah, mheshimiwa ni mtu wa Kakuta Ole Maimai ni mtu wa kufix. So hiyo hata iko actually ana push every time, every day.
Okay.
Hata tarehe 6 tutakuwa Engasiti.
Oh.
Tunaenda hapo, kutakuwa na darasa anafungua tarehe 6 next month.
Lini? Next month. Tarehe 6.
Yes.
Hiyo nimenota, I'll be there. I want to meet you on that road. Gari yetu ikikwama tuone yeno which will be.
So kuna hiyo mambo ya hiyo barabara.
And what's the KURA? What are they saying?
The KURA actually hata ukiangalia maintenance, unaona? Unajua pesa inatoka kwa KURA ama ya kutengeneza hizi barabara, the KURA, the KeRRA is on the national levy. Ile pesa kidogo mna save kwa mafuta ndio kidogo mnakuwa allocated, inakuja inatengeneza, inafanya road maintenance. Inaitwa routine road maintenance through the levy. Yes.
Okay.
So the routine road maintenance levy ndio ina maintain hiyo barabara. Imetengenezwa hata saa hii wakati mvua inakuja ndio inaharibu barabara mpaka huko Mbirika. Unajua hiyo barabara ifiki tu kwa Saitoti. That barabara inaenda mpaka Mbirika, inashikana na ile ya Kiserian.
Inapita.
So hiyo pesa ambayo inakuja wakati kufanya maintenance ime maintain hiyo barabara, lakini unajua mambo ya mvua inaharibu barabara.
Okay.
Wakati imetengenezwa unakuta sasa mvua inakuja inaharibu, lakini inataka kufanyiwa standard at least ifike hata kama ni kalami iwekwe. Na the president also is aware, he was there also sometimes back during the campaign, and the resident also requested the same.
Okay.
So that road in near future itakuwa tarmac.
It But I think, Mheshimiwa, this thing, we hope you know the best. I don't know.
Yeah.
But if there's this, some the MP is pushing, that's a good thing we can appreciate about.
Sure.
If he's pushing about it, and if this KURA, they will just be watching us or listening to us, want to say that save the lives of this kid.
Yeah, it's pushing. Yeah, sure.
Tusitengeneze after tumesikia gari imeenda ikayumba yumba. I saw that.
Yeah, also the residents should also control their roads, the public.
Yeah.
Once the government have used this money from your saving, unanunua mafuta, pesa kidogo, unanunua pale mafuta unasema serikali. Kumbe hiyo pesa ndio inakutengenezea barabara.
Yeah.
Lakini unakuta hiyo area kuna lori zinakuja zimebeba excess ya kware nini.
Okay.
Inaharibu. So it's better at least wananchi pia wa control barabara yao. Lakini I think pia because hata vijana pia wana benefit from the lorry, lakini pia vijana waangalie wasiweke excess. Maana the excess ndio inaharibu barabara, kesho tunalia tena.
Okay. Oh, okay.
Yes.
So I think that's ni issue. So ni watu na serikali waelewane.
Ni watu na serikali na pesa.
Okay.
Pesa ipatikane. Maana kukiwa na pesa na kitu imewekwa kwa national table ama national president table, under the discussion, ni mzuri ikuwe address. So tuombe pia, maombi ni mzuri.
And why don't they even correct it just for the honor of the late Saitoti? Why?
Hata Saitoti alikuwa selfish. Why should you put a 1 kilometer tarmac?
Ninaiona mahali imefika.
Yeah, why should you put 1 kilometer tarmac instead of putting the entire up to Mbirika? So at least hata kama tutamuona because he is a national leader na tuko na legacy yake mingi, we'll consider maybe in future even the road to be named Saitoti ama to be named under Ole Muya.
Yeah.
Ole Muya is also the area anatoka to the same area. Kuna Lentaia. So those leaders also, we can blame them, but we should not blame them, but we should consider in future for them to be named under this road. But after tumetengeneza, hata wao wasilale, maybe tuko na Lentaia ambaye ndio ako area na is a leader of the municipality, is a chairman So under him also should push also to ensure that he supports the MP to ensure the road is tarmac.
Okay. Okay. Okay.
Yes.
Let's talk about Bonge la Wananchi in Kitengela.
Yes. Bunge la Wananchi.
Does it still exist ama namna gani?
Yeah, you know, you guys now we want to welcome you. Naona ile bunge la wananchi ya